Kuna namna ambavyo mtu akiwa katika hali ya kustarehe hawezi kuwa creative. Na ndio maana tumeamua kudisturb, tumejaribu kudisturb masaa yetu. Saa hizi ungeweza ukawa mahali fulani nyumbani, una nyumba ina garden nzuri, ungekuwa unakunywa kahawa. Lakini kitendo cha kutokuwepo nyumbani, hata wakati mwingine watoto wanakuhitaji, lakini unajaribu kuwa disturbed ili uwepo kanisani. Ile disturbance inakupa nafasi ya kuwa more creative. Hallelujah. Bwana asifiwe. Lakini pia mahali ambapo unaweza ukawa wakati mwingine unapitia kimaisha, kiuchumi, kiroho, kifamilia, na kukawa na msukosuko, na mahali ambapo unapitia kwenye msukosuko, tukasema ule msukosuko sio msukosuko wa kukuangamiza, ni msukosuko wa kukutoa kutoka mahali fulani kwenda mahali pengine. Haleluya. Na sasa tunamalizia kidogo hapa. Kichwa chetu ni kile kile tunachozungumza juu ya namna gani ya kuwa misionari. Mungu alikuwa ni misionari wa kwanza duniani, akaijia dunia ikiwa na giza na ukiwa na utupu. Namna gani ya kuwa misionari na usiwe dalali. Kuwa dalali ni kuwa na kuuza mawazo ya watu, lakini ukiwa misionari una cha kwako, na cha kwako kitapambana na mambo matatu: giza, utupu na ukiwa. Lakini ukiwa misionari una nguvu ya kurithisha vizazi vingine mawazo ambayo unayo. Tumeangalia juu ya research, tumeangalia mambo wa kadha wa kadha. Lakini jioni hii tunataka kuendelea kidogo. Sasa baada ya kuhamua kutoka nyumbani kwa Potifa, ni kuhangaika zaidi na uwezo ulionao kuliko udhaifu ulionao. Hangaika zaidi, how to be a more creative person. Hangaika zaidi na uwezo ulionao kuliko kuhangaika na udhaifu ulionao. Sijui kama unanielewa sawa sawa. Narudia tena kusema, ili uwe mtu mbunifu na uweze kufanya mambo makubwa na usiwe dalali, hangaika zaidi na uwezo ulionao kuliko udhaifu ulionao. Watu wengi wanapoteza nguvu kubwa katika kuhangaika na udhaifu walionao na wakaacha kuhangaika na nguvu walionao. Unaniambia mchungaji, unasemaje? Nasema hivi, ili uwe mbunifu lazima uwe na uwezo unaofahamu. Gideon alikuwa na kitu ndani yake. Nilizungumza habari za Gideon sana. Na hapa kuna kitu ambacho Mungu alimwambia Gideon wakati akiwa anajificha katika pango, akiwa anaogopa Wamidiani, akiwa anajiona ni maskini, akiwa anajiona ni mdogo katika familia yake. Mbingu zinamuona kwanza ni shujaa. Haleluya. Na hata malaika alipokuja kumsalimia Gideon alimwambia, salamu e shujaa, Bwana yu pamoja nao. Ni shujaa gani anayejificha kwenye pango? Hata malaika alishangaa alipomuona anajificha kwenye pango. Kwa hiyo alihangaika na udhaifu. Lakini pia sio hivyo, hata baada ya Mungu kumwambia nenda kwa uwezo wako huu, kwa maana nyingine alikuwa ana strength, alikuwa ana nguvu ambayo yeye mwenyewe hakuwa anaifahamu. Na anamwambia enenda na uwezo wako huu. Kwa maana nyingine alipokutana na Mungu, si kwamba Mungu alikuja na uwezo mwingine kutoka mbinguni akamgawia. Alikuwa na uwezo ambao hakuwahi kujua kwamba ana uwezo. Na ndiyo maana Biblia inasema enenda na uwezo wako huu. Enenda kwa uwezo wako huu. Hebu nisaidie kumshika jirani yako mkono, mwambie nenda kwa uwezo wako huu. Yaani si kwamba kuna uwezo mwingine unakuja Januari mwakani, au uwezo unaokuja mwezi wa 12, au uwezo unaokuja baada ya miaka 5 ijayo. Unatakiwa kumove na uwezo huu ulionao kwa sasa, kwa sababu uwezo huu ulionao ni mkubwa na unatosha, ijapokuwa unajidharau na haujielewi. Pigie Mungu makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Enenda kwa uwezo wako huu. Mabibi na mabwana, kila proposal ya project unayoiandika lazima unaonyesha your weakness na strength ambayo unayo katika project ambayo unaiendea. Kila proposal andika, andika na wewe, lakini lazima uainishe strength ulionayo na weakness ulionayo katika kitu ambacho unataka kufanya. Mara nyingine watu wengi wanahangaika sana na udhaifu kuliko kuhangaika na nguvu walionayo. Na ni maombi yangu jioni hii ya leo, Mungu akuonyeshe uwezo ulionao na uamue kutembea na uwezo ulionao kuliko kuhangaikia udhaifu ulionao katika maisha ya kwako. Wazazi wengi wa Kitanzania, mtoto akifaulu hesabu, akafaulu Kiingereza na pengine akafaulu tena na masomo mengine machache, lakini akafeli biology na pengine English, mathematics amefanya vizuri sana. Mzazi wake anapokwenda kutafuta tuition wa Afrika, anaenda kumtafutia tuition ya somo lile ambalo amefeli, na hawezi kumtafutia tuition ya somo alilofaulu, which is very wrong. Hello? Hayo ni makosa makubwa. Kwa nini? Tumejengwa katika msingi wa kushughulikia udhaifu kuliko uwezo ulionao. Tofauti na taaluma nyingine za nje. Mwanafunzi akifaulu, baba yake akamwona huyu amefaulu katika math, kama atamtafutia elimu ya ziada, anamuongezea tuition ya math. Hapa ni bakora na kutafutia tuition wa ile somo ambalo umefeli, which is very wrong. Mwisho mtoto anaweza akapanda kwenye lile somo alilofeli kwa sababu wakati mwingine haendani nalo au mwanafunzi haendani nalo, mwisho akakosa kubalance kabisa na akapoteza mwelekeo wa kitaaluma. Lakini wazazi wanataka hivyo. Kwa nini ulifeli somo hili? Ili hapa sawa, ili hapa sawa. Kwa nini hili umefeli? Lakini kuna ambalo amepick. Kama ni mtu ambaye unaelewa kujenga uwezo binafsi wa mtoto au wa mwanafunzi, ungehakikisha kwamba huyu ni professional wa jambo hili. Mabibi na mabwana, dunia haipo na hakuna taaluma duniani inayomwandaa mtu awe na uwezo juu ya mambo yote. Hiyo hakuna. Hata madaktari wanaweza wakasoma pamoja darasa moja, ikafika wakati fulani wakagawanyika, kila mmoja akaenda kwenye taaluma ya kwake. Hata watheolojia wachungaji, tunao wachungaji ambao hawa ni wa church history, hawa ni wachungaji wa theology wa project, wengine wamebobea kwenye mambo ya deliverance akina Mastai, wengine wamebobea kwenye religious economy, wengine wamebobea kwenye leadership. Huwezi kuwa kila kitu, lakini unaweza ukawa kitu ukasababisha impact katika dunia. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa.